So babe, mimi nakwambia niko na plans kubwa kubwa.
Mm. Kama
Eh? Wewe usijali.
lakini baba, nikimaliza form 4 utanioa?
Na hiyo ni swali kweli babe, mimi nakwambia tukimaliza tu form 4 pap.
Mm.
Hata usiende kwenyu. Wewe kuja tu kwa nyumba direct.
Mm. Utaoa bibi wa pili?
Sasa mbona mimi ni wewe bibi wa pili babe nani?
Si maybe nikishindwa kuzaa sitaoa bibi wa pili.
Babe, mimi siwezi wa bibi wa pili wala mimi nakwambia mimi na wewe ni hivi.
Na ukitaka mtoto?
Sasa nikitaka mtoto hata ikibidi sasa ni wewe bibi wa pili, nitaoa bubu at least
Mm. Lakini baba, si umeniambia utaoa bibi wa pili?
okay, nitaoa bibi wa pili na hakuna kitu tutafanya na yeye hakuna.
Mm. Unajua utafanya na yeye,
Bibi, I swear mimi hakuna kitu nitafanya na bibi wa pili.
utafanya na yeye.
Nakwambia ukishindwa hata na kuzaa.
Sasa utapata aje mtoto?
Sio lazima tukuwe na mtoto, lakini nikioa bibi wa pili nitaoa bubu ule mwenye tisa ongei.
Hapana, mimi najua utafanya na yeye kitu, utafanya na yeye hiyo kitu.
Sitafanya na yeye kitu wala. Itakuwa tu yako tu, itakuwa tu yako. Hata sita mix na mtu.
Na sasa atakuzalia aje?
Hmm?
Atakuzalia aje?
In all spirit, umejua kuna kuzaa mingi, kuna kuzaa tu venye mtu anaweza zaa tu, lakini sasa unajua bado ni bubu na hata ongea, hata kubishana na yeye, hata kubishana na wewe, hata hawezi kusengenya na majirani, bado unaona.
Mm.
Ndio maana nitaoa bibi wa pili bubu, kama maybe kama hutakuwa unazaa. Unaona? Sasa unajua bibi wa pili aongei, hafanyi vitu mingi. Sinaelewa. Na mimi nakwambia tu ukimaliza tu hivi shule usikuwe stress na kazi.
Wewe ni mtoto wangu ama ni nani?
Hata form 4 certificate hizo usikuwe na stress. Mimi niko na plans kubwa.
Wewe, hapa ndio tuition.
Hapana baba.
Kuja hapa. Hey, mtoto kuja hapa.
Truck.
Wewe nalipa karo na wewe unamharibu, si ndio?
Eh?
Huku ndio shule eh? Wewe ni kijana, wewe ni nani?
Mimi
Wewe ni nani? Ongea, ongea.
okay, mimi naitwa Ronny.
Ongea.
Mimi ni Ronny.
Eh, Ronny, unatoka wapi?
Nimetoka Nairobi juzi. Kwetu ni huko kwa nani? Kwa mama ya bibi.
Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Nimetoka Nairobi juzi.
Sasa umekuja kuharibu mtoto wangu?
Sijaribu mtoto wako. Mimi ni mwalimu wa bio. So nilikuwa nafunza vitu, nilikuwa nafunza huko Nairobi.
Oh.
Mimi ni bio.
Fanya hivi. Twende kwa chief. Twende kwa chifu.
Wala usipeleke kwa chief. Chief niko na cases mingi huko.
Nitakuua.
Si cases, si cases.
Kijana.
Chief alikuwa anataka kuoa mamangu na mamangu alikataa. Sasa kuna grudge na familia yetu. Mimi wala Yesu mimi sina tobana na mtoto wako. Mimi nilikuwa namfunza tu one two.
Oye, kijana. Kijana. Tuende kwa chifu ama nikuue hapa?
Usipeleke mimi kwa chief. Tunaweza ongea, sisi ni wanaume.
Tunaongea nini?
Ni wanaume.
Mimi nateseka nje nikitafuta karo na wewe unaniharibia mtoto.
Sijamharibu, si kuna mimi nilikuwa namwambia tu 1 2 3 ya maisha tu venye atapita mtihani.
Eh? Okay. Twende hivi.
Eh?
Tunaenda kwa chifu.
Usipeleke kwa chief tafadhali.
Okay. Sawa, fanya hivi. Juu mimi naelewa mtoto wa kijana wangu. Sasa twende hivi unitolee hata ka nusu ndio nini?
Tunakuwa sisi ni wanaume eh?
Ah. Sio hivyo. Twende unitolee kwanza.
Form.
Form nusu. Nusu tu.
Wewe mzee.